Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Kashindwa Alikiba, hata kuna nani atakayeweza? Alikiba ndo tulikuwa kidogo tunaona anaweza akaleta upinzani na Diamond, lakini mambo yamekwenda sivyo. Alivooa tu biashara ikaisha.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Hiyo Diamond hakubaliani nalo kwa sababu unaweza ukaja kumharibia.
Lakini tofauti na mimi, siwezi kuwa chawa. Mimi siwezi kuwa chawa.
Sio mchongo wangu, sijawahi kuwa chawa wala sijawahi kuwa na chawa.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi.
Sema bwana, inasemekana kwamba ujio wa Diamond Platnumz kwenye game amekuja kuua wasanii wa zamani.
Hao wamejiua wenyewe. Wanaendekeza wanawake, wanaendekeza starehe zisizo na mpango, alafu mwanamuziki unaonekana onekana ovyo ovyo, mara umeenda kupanda daladala, mara nini, mara umeonekana Kariakoo. Muziki haiko hivyo. Mwanamuziki ni mtu ambaye hawatakiwi kuonekana ovyo. Msanii, ukiwa msanii mkubwa unatakiwa uonekane kwa nadra.
Adimu.
Uwe adimu. Sio wewe mara mtu kapanda daladala kakuona ndani ya daladala, mara kenda Kariakoo kakuona Kariakoo, mara feri unakula dagaa. Sasa wapi na wapi? Wewe utakuwa mwanamuziki wewe? Unaweza kuwa mwanamuziki unavyofikiria wewe? Mwanamuziki ndio anatakiwa awe hivyo. Mwanamuziki anatakiwa awe aonekani, awe adimu. Uwe adimu. Yaani hata mtu awe ana hamu, hata usiku unafanya show uonekane wewe adimu. Umeona hiyo? Ndio hao wanamuziki walijiua wenyewe.
Wale wa zamani.
Wamejimaliza wenyewe. Huyu anajua muziki, ndio maana anakwenda nao sawa. Muziki unatakiwa kwanza, utakiwi kukauka ndani ya mitandao. Ndani ya mitandao unatakiwa wewe kila siku wewe uwe oya tu unajulikana, unaonekana.
Sema jamani, inasemekana na vimba sana, mabouncer nini, mapoti kibao.
Ndio maana yake lazima ulindwe. Unavolindwa maana yake hutaonekana ovyo. Sio kila mahali uonekane tu. Unajua mtu anayelindwa maana yake anajitengenezea brand yake ikue zaidi.
Sio misifa hiyo. Sifa hiyo.
Na mziki asili yake sifa. Sasa mziki asili yake nini? Mziki asili yake sifa, lazima sifa iwepo ndio watu wakusifie. Na sifa kwanza inaanzia kwako mwenyewe, unaitengeneza. Sifa inatengenezwa. Huwezi kufanya kazi nzuri bila kupingwa, hakuna. Na mimi mwenyewe alishanipigia simu na alishanambia huu mwaka kaja kivingine na atabadilika na atakuwa zaidi, atakuwa mtamu. Kwa hiyo mimi naamini Diamond mawazo yake mwenyewe ndiyo yanayofanya kazi. Ndio maana unaona tokea huko alipotoka, tokea huko sijui nenda kamwambie moyo wangu nini, yale yote ni mawazo yake mpaka yamemfikisha pale. Na ukiangalia Diamond ndio mtu wa kwanza kutoka hapa kwenda kufanya kazi na watu wa nje.
Ng'ambo.
Ng'ambo, wengine wote walikuwa wanaita miausho tu. Kwa hiyo Diamond namba moja. Hakuna kitu kingine chochote, au wataongea watafanya nini, Diamond ndio namba moja.
Sasa msanii namba moja unaimba nyimbo za mapenzi kila siku.
Sasa akaimbe nyimbo ya kukuliza ya vifo, amekuwa Remi yule. Lazima aimbe nyimbo ya mapenzi kwa sababu mapenzi ndio yametawala dunia. Wewe una mpenzi?
Hii hapa hii.
Kuna mtu asokuwa na mpenzi hapa?
Hamna.
Lazima tuimbe kitu kinachowagusa Watanzania.
Sasa nyimbo za mapenzi zinagusa kweli?
Nyimbo za mapenzi zinagusa. Hata mimi na uzee huu hapa bado nina mpenzi na ninayajua mapenzi. Ngoja, hivi wewe nani aloweza kwenda kumshawishi mtu kama Koffi Olomide? Unajua Koffi Olomide ni mwanamuziki mkubwa hapa Afrika. Lakini mtu kamshawishi mpaka Koffi Olomide kaimba naye na kakubali Koffi Olomide kaja mpaka hapa kufanya naye shooting. Wewe unafanya masiara. Nani mwingine anaweza hapa? Kapiga na Papa Wemba. Unataka apige na nani tena? Kapiga na Rick Ross, unataka apige na nani? Kapiga na Omarion, unataka apige na nani? Kapiga na Davido, wengine wanaweza? Wanaweza?
Lakini Harmonize anaweza.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Mziki unatakiwa hivyo bwana. Mziki hautakiwi hivyo. Mziki ni vitu ambavyo soft.
Ndio maana Diamond anapiga vitu softi, mambo yanakwenda. Ndio kama nilivyokuambia, mziki unatakiwa ugaramie, sio mziki tu ukae tu umekaa hapa maskani una shooting. Kila siku watu wanakuona ume shooting kwenye maskani. Unatakiwa ukatafute mandhari za kufanyia shooting, na ikiwezekana mpaka ukarekodi hadi nje ili mziki uende sawa. Kwa hiyo Diamond hakuna mtu hapa Tanzania hii wa kuweza kumfikia, sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Yule ndio mfalme wetu.
Sema mashabiki wengi wana wasiwasi sana na nyota ya Diamond imeng'aa sana. Kuna nini cha ziada?
Hamna cha ziada, hao maneno yao tu ya kuambia si Freemason si nini, huo uzushi. Ukishaonekana una mafanikio, maneno kama hayo yatakuja tu ya kuambia na sijui huyo Freemason sijui nini. Kwani wao hawataki wa Freemason? Si waende na wao wakafanye, wakajiunge.
Wakajiunge.
Kuna mtu anakataa hela? Kuna mtu anataka hela?
Kila mtu anataka pesa.
Ndo maana yake. Kwa hiyo ndo maana nikakwambia Diamond vitu anavyovifanya ni kujiongeza. Yule amejiongeza yule mtoto, ndio maana unaona anafanya vizuri. Bila kujiongeza katika mziki huwezi kufanya vizuri, lazima ujiongeze, utie hela. Sio wewe hela utie huku mfukoni ukakae maskani uimbe mziki wapi na wapi, ukakae sijui uende sijui uswahilini ukafanye shooting wapi na wapi. Mziki ni kitu ambacho watu wanatizama, sio kuona tu, sio kusikiliza tu, watu wanasikiliza na wanaona. Ndio maana inaanza kutoka audio alafu inakuja shooting.
Lakini kwa nini mtu akifanikiwa anachukiwa sana? Wewe ukifanikiwa leo hii watu lazima wachukie. Kwa nini?
Hiyo ni jambo la kawaida kwa ngozi yetu ya Kiafrika. Yaani kumuonea mtu wivu na yule mtoto kwa sababu kafanikiwa sana alafu kwa muda mchache. Unajua kuna watu wengi waliingia katika mziki, wameimba mziki we mpaka wanastafu, hata vibanda hawana. Kwani si ndio wana mziki wa zamani? Hao na mziki wa katikati hapa walokuja Bongo Flava. Mpaka leo hii wako nyumba za kupanga akina Juma Nature, Baraka kusifiwa na watu tu, kujaza watu, watu unajaza wapi? Jaza hela, sio jaze watu. Yule anajaza hela. Mziki sio kujaza watu tu maskani wauni wavuta bange ukawajaze tu wakushangilie hapo hamna kitu. Mziki inatakiwa wewe mipango, uwe na hela, mipango ya hela. Ndio maana yule anafanya mipango ya hela, sio mipango ya kujaza jaza watu tu nini.
Neno la mwisho kwa Diamond Platnumz.
Kwa Diamond ni kwamba tu azidishe maarifa yake, yani aongeze vitu. Aongeze vitu na watu wanamkubali, na bado yeye yuko katika game. Hawa wengine wote hawa wanajitahidi kwa sababu katika msafara wa mamba kenge wamo. Hawa wengine kenge, yule ndo mamba. Upo bwana? Basi mpe.
Asante sana mzee wangu.
Asante sana bwana.
Jina nani mzee?
Mimi naitwa Mzee Aido.
Aido. Sawa sawa. Nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana bwana.
Mzee una madini kweli kweli?
Kila la heri.
Smartphone unayo mzee wangu?
Mimi smartphone sina, mimi nina kitochi.
Haya mzee.
Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Kashindwa Alikiba, hata kuna nani atakayeweza? Alikiba ndo tulikuwa kidogo tunaona anaweza akaleta upinzani na Diamond, lakini mambo yamekwenda sivyo. Alivyooa tu biashara ikaisha.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Hiyo Diamond hakubaliani nalo kwa sababu unaweza ukaja kumharibia.
Lakini tofauti na mimi, siwezi kuwa chawa. Mimi siwezi kuwa chawa.
Sio mchongo wangu, sijawahi kuwa chawa wala sijawahi kuwa na chawa.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi.